Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya LATRA. Karibu katika kipindi cha usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Jina langu ni Deusdedit Masemba na kukaribisha ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, shughuli za usafiri nchini ndio msingi mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Watu wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali ili kufuata biashara na huduma mbalimbali. Kadhalika, bidhaa mbalimbali zinasafirishwa kutoka sehemu ya uzalishaji hadi sehemu za masoko. Ili kufanikisha hili, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeongeza uwekezaji na uboreshaji wa miundombinu ya usafiri kama vile ujenzi wa barabara, madaraja, reli ya kisasa na uwekaji wa sera rafiki kwa wadau wa usafiri nchini. Lakini je, maendeleo yote haya tunayozungumzia yanazingatia vipi usalama wa raia, hasa pale bidhaa hatarishi zinaposafirishwa, mathalan bidhaa za kikemikali? Hii inatuleta kwenye kipindi chetu siku ya leo, ambapo tunaangazia kwa kina shughuli za udhibiti wa bidhaa hatarishi zinazofanywa na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Tumezungumza na Bwana Daniel Ndio, mkurugenzi wa huduma na udhibiti kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambaye anaanza kwa kutuelezea majukumu ya mamlaka hiyo kwa mujibu wa sheria.
Sheria ya kwanza ni sheria inayounda mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambayo inaainisha kuundwa kwa mamlaka, inaainisha majukumu yake, lakini vile vile inaainisha utaratibu wa kiongozi ikiwemo kuunda bodi ya wakurugenzi, lakini vile vile sheria hiyo inaainisha kiongozi wa taasisi kama mkemia mkuu wa serikali, utaratibu wa kumteua, na vile vile sheria hiyo imetoa mamlaka ya udhibiti kwamba mamlaka itakuwa na jukumu la kudhibiti maabara za kemia na sayansi jinai. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili ambayo tunayo ni sheria inayohusiana na utaratibu mzima wa uchunguzi wa vinasaba, ambapo sheria hiyo yenyewe imeweka utaratibu kwamba mtu anapotaka kuchunguza vinasaba utaratibu gani aufuate. Kwa hiyo sheria imeainisha. Lakini sheria hiyo vile vile imeweka utaratibu kama mtu anataka kufanya utafiti wa masuala ya vinasaba, utaratibu ambao anataka ufuate, ikiwa ni pamoja na kupata kibali cha kufanya huo utafiti. Sheria ya tatu ni sheria ya kemikali, sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sheria namba 3 ya mwaka 2003. Sheria hiyo inaainisha usimamizi wa kemikali hapa nchini katika nyanja zote, kuanzia kemikali zinapozalishwa, zinapotumika, zinaposafirishwa, zinapohifadhiwa au kama zimeingizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo zinazoingizwa, utaratibu zinapokuwa zinaingizwa nchini zinatumia utaratibu gani, zinapokuwa zinasafirishwa na hatua zote hadi kwenda kuziteketeza. Na sheria of course imeainisha kemikali gani ambazo zinapaswa zidhibitiwe chini ya sheria hiyo. Ikiweka ujumuishi kwa maana inclusion na kutojumuisha kwa maana kwamba kuondoa baadhi ya ni kemikali lakini zinakuwa zina mamlaka zingine za kuzisimamia. Kwa mfano tuna viuatilifu ni kemikali, zina mamlaka yake inayosimamia viuatilifu, lakini vile vile tuna kemikali au kemikali za jamii ya mionzi, tuna mamlaka inayosimamia masuala mazima ya mionzi, lakini vile vile tuna kemikali ambazo ni kemikali lakini ni mbolea na zenyewe zina mamlaka inayozisimamia. Lakini tuna kemikali ambayo ni kemikali lakini ina mamlaka nyingine ni mafuta, mfano mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya taa, yote yale ni kemikali kitaalamu lakini zina mamlaka ya kusimamia. Kwa hiyo zingine zinazobaki zote ndio ziko chini ya sheria ya kemikali.
Bwana Ndio anaendelea kwa kutuelezea makundi ya bidhaa hatarishi ambayo pia yanatambulika kimataifa.
Kemikali kikawaida zimegawanyika katika makundi 9. Kundi la kwanza ni kemikali ambazo ni vilipuzi, kwa maana kwamba unaweza ukaitumia ikalipuka kama bomu. Lakini hiyo inaitwa kundi la kwanza kwa maana kitaalamu class 1. Lakini kuna class 2. Class 2 ni gesi. Gesi ambayo inaweza kufanya nini? Inaweza kuwaka moto na kulipuka. Hilo ni kundi la ngapi? La pili. Kwanza la pili linaitwa ni flammable gas, kwamba gesi ambayo inaweza kufanya nini? Kuwaka moto. Kundi la tatu ni flammable liquid, yani kimiminika ambacho kinaweza kufanya nini? Kuwaka moto na kulipuka. Nadhani tumeshuhudia matukio mengi, watu gari la petroli imeanguka sehemu, watu wanakwenda kuchota kufanya nini, ikilipuka. Bila shaka hatujasahau issue ya Msamvu, ya juzi ya Msamvu. Hiyo ndo kimiminika ambacho kinalipuka. Lakini kuna kundi la nne. Kundi la nne linahusiana na kemikali ambayo ni yabisi, lakini inaweza kulipuka kama inaweza kulipuka moto, kwa maana kwamba ni flammable solid. Ni kundi la nne hilo. Lakini tuna kundi la tano. Kundi la tano lina kemikali ambazo zenyewe ukiziweka kwenye hewa na mazingira yakawa sio rafiki sana, zinakupelekea kwenye kutengeneza mlipuko. Tuna kundi la sita la hizo kemikali hatarishi, ni kemikali ambazo ni sumu, kwamba mtu ukimpa anadhurika hapo hapo anaondoka. Zipo na tutatumia hapa nchini. Tuna kundi la saba lenyewe inakuwa na kemikali ambazo ni za mionzi, za jamii ya mionzi. Na kundi la nane tuna kemikali ambazo zinaunguza, kwa maana corrosive. Kwa mfano kemikali ambazo ni tindikali, bila shaka mnakumbuka matukio ya kipindi cha nyuma hapo watu walikuwa wanamwagiana tindikali. Hizo zote ni kemikali ambazo zinaunguza. Au nitasema nyongo kwa maana ya base, ambazo nazo hizo ni kundi ambalo vile vile na lenyewe la nini linaunguza. Na kundi la tisa ni kemikali zingine ambazo haziko sehemu ya magrupu niliyoyataja, lakini ziko zenyewe zinajitegemea. Kwa hiyo kemikali zimegawanyika katika makundi hayo. Kitaalamu kemikali kimadhara zinagawanyika katika madhara katika aina tatu. Ukitaka kuzihesabu kemikali hatarishi zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kemikali zenye madhara ya moja kwa moja kiafya, wanaziita zile zenye health risk, zile ambazo zina madhara ya moja kwa moja. Kwa hiyo kemikali zenye, kwa mfano kemikali zenyewe ni nini? Ni sumu, hizo zinaanguka kwenye kemikali zenye madhara ya afya. Kemikali ambazo zenyewe ni nini? Ikikuingia labda inaathiri mfumo wa fahamu, kama zebaki zile zote zile zinakuwa kwenye kundi la zile zenye madhara ya afya. Na grupu zingine zote ambazo zinadhuru moja kwa moja. Kundi la pili la kimadhara ya kemikali hizo zimegawika katika kundi la kemikali zenye physical risk, yani ya kwamba ambazo zenyewe madhara yake unayaona. Kwa mfano, kemikali ya kulipuka, ikilipuka utaona pale ilipolipuka na kile kilichodhuru. Na zenyewe effect yake inakuwa ni mara nyingi, kwa maana kwamba inaathiri vitu vingi zaidi, kwa maana kwamba ikilipuka kemikali hiyo inaweza kulipua jengo likasambaratika, kama mtu upo inaweza kupitia, kama kuna kitu kingine inaweza kukipitia, ikafanya uharibifu huo. Bila shaka tunakumbuka janga lililotokea Lebanoni. Hizo ni kemikali zenye physical risk, zenye madhara ya moja kwa moja. Lakini tuna kundi lingine lenye madhara ni zile ambazo zenyewe zinaathiri viumbe vya kwenye mazingira, mfano viumbe vya baharini, kwamba ukimimina mle, na bila shaka tunakumbuka kuna kemikali zilikuwa zinatumia kipindi fulani, samaki zinavuliwa kwa mabomu, kama mnakumbuka. Wanavua kwa sumu, wanavua kwa mabomu na nini. Kwa hiyo ni kemikali ambazo zinaathiri wapi? Jamii ya samaki. Na uzuri au ubaya, kemikali zote makundi matatu nazo hapa zinaingia. Tuna mzigo mkubwa wa kemikali ambazo zinatumiwa kwenye uchimbaji wa kopa. Hasa inatumika nini? Sulfur. Yenyewe haina madhara kiafya, lakini ina madhara ya nini?
Ya kusababisha madhara yanayoonekana, physical risk, kwamba ukisubject kama mazingira ambayo sio, inalipuka moto inawaka, lakini tunaingia kwa wingi, inaenda wapi? Inaenda kwenye machimbo, kwenye ukanda wa kopa Zambia na DRC. Vile vile tuna kemikali nyingine ya mazingira hayo, ammonium nitrate. Yenyewe inatumia kwa wingi sana hata hapa nchini. Migodi yote ile kupasua miamba, kulipua miamba, wanatumia nini? Kemikali hiyo. Wanaichakata, wanaipeleka inafika level ya bomu, halafu wanalipua, then wanapata dhahabu. Na dhahabu hizi tunaziona zinatumika na nini, lakini ndio kemikali inatumika. Kama inaweza kulipua mwamba, what happen kwa mtu inaweza ka nani?
Mtazamaji, Bwana Ndio anatuelezea kwa kina taratibu zilizowekwa katika usafirishaji wa bidhaa hizi.
Kutokana na madhara hizo kemikali. Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu. Utaratibu uliowekwa huko unaweza kuweka katika madaraja manne hivi. Utaratibu wa kwanza, lazima anayeingiza, kusafirisha au kuhifadhi au kufanya shughuli yoyote ile lazima amesajiliwa. Kwa hiyo mtu yoyote hatakiwi kuwa nazo bila kuwa anatambulika na mamlaka hii. Hiyo ya kwanza. Hatua ya pili, anapokuwa anaingiza kutoka nje, kwa sababu asilimia kubwa sisi hatutengenezi hapa, tunatoa nje. Anapokuwa anaingiza kutoka nje, ni lazima apate kibali kinachomruhusu kufanya nini? Kuingiza hapa nchini. Akiingiza hapa nchini, eneo aloenda kuhifadhi lazima lile limesajiliwa na mamlaka inatambulika. Hatua ya tatu, inapokuja kuzisafirisha, ni lazima anayesafirisha apate kibali cha kusafirisha. Kupeleka kokote anakopeleka, lazima apate kibali cha kufanya nini? Cha kusafirisha. Lengo ni kwamba ili tujue ni kitu gani kinapita wapi, wakati gani na kiko chini ya nani, ili kuweza kufanya monitor na kule siku ni kuna tatizo au kutoa mwongozo. Na aspect ya nne ni lazima dereva anayesafirisha, anaendesha gari hizo kemikali, lazima amepata mafunzo na kupewa cheti cha kwamba sasa huyu anafanya nini, ana sifa za kufanya aendeshe hilo gari. Kwa hiyo huo ndio utaratibu upo.
Mtazamaji, tumeona utaratibu uliowekwa na mamlaka katika usafirishaji wa bidhaa hizi. Bado tupo na Bwana Ndio na anaendelea kwa kutuelezea alama ambazo zinatakiwa kuwekwa katika magari yanayosafirisha bidhaa hizi.
Hizi alama ziko aina mbili. Kuna alama za kitaalamu ambazo mtu wa kawaida inawezekana asielewi, lakini kuna alama zingine ambazo zifanya za kawaida ili kumfanya mtu mwingine afanye nini? Aelewe. Kwa mfano, kikawaida nilivyokuwa nasema kwamba kuna kemikali zingine ambazo zinalipuka, zinakuwa na alama ya mlipuko. Sasa je, alama ya mlipuko kila mmoja anaelewa? Kwa hiyo ile alama ikiwekwa ya kwamba inalipuka, lazima iandikiwe na maandishi, ikiwezekana rangi nyekundu kabisa. Unaandika kwamba unaweka ile alama inaonyesha moto, alafu unaweka na nini? Na maandishi inalipuka. Vile vile kama ni sumu, yale magari ya sumu yale, unaweka ile alama, lile bango, na bahati nzuri kule mbele unaandika, anaweka ile bango kitambaa kama nimechepuka kama nini, alafu anaandika hatari, sumu kali.
Mtazamaji, Bwana Elia Mulima, meneja wa Nyanda za Juu Kusini kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, anatuelezea faida za kuweka alama zinazotambulisha mzigo hatarishi katika magari.
Hizo alama zinawekwa ili kumjulisha mtumiaji au mwananchi yoyote anapoona kemikali ile ajue ina madhara gani na kitu gani ambacho tahadhari gani aweze kuzichukua. Msafirishaji, mwananchi na yule vile anaenda kuitumia ile kemikali. Kwa mfano kama kemikali ni inalipuka au inawaka moto, kunakuwa na alama ya kuonyesha kwamba hii kemikali inaweza ikalipuka kama itahifadhiwa vibaya. Kemikali inaweza ikashika moto, kwa hiyo ina maana hiyo kemikali isikae karibu na chanzo cha moto. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na alama kama hiyo. Lakini kuna kemikali zinakuwa na alama ya sumu. Kwa hiyo ile alama inampa tahadhari anayetumia, anayesafirisha au mwananchi yoyote ajue kwamba hii kemikali nikila au hiki nikigusana au nikigusa kwa njia ya ngozi, ni kwamba sumu itaingia mwilini na italeta madhara ya kiafya au kusababisha kifo. Na madhara sio kwa binadamu tu, lakini mpaka kwa viumbe wengine. Kwa hiyo hizo alama zina muhimu sana kumjulisha mwananchi, kumjulisha mtumiaji, kumjulisha mtu yeyote yule anayekutana na ile kemikali ajue tahadhari gani anazichukua ili isije kumletea madhara.
Bwana Mulima anatuelezea umuhimu wa kuwa na utaratibu mahususi wa kusafirisha bidhaa hatarishi.
Athari hizi ya kusafirisha mizigo ambayo ni hatarishi bila kuwa na utaratibu ni kwamba kwanza yule anayesafirisha anakuwa hajui madhara ile kemikali. Kwa mfano, anaweza akasafirisha kutumia chombo ambacho hakifai kwa ajili ya kusafirisha ile kemikali, lakini vile vile ikitokea ajali anakuwa hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo madhara yanaweza kuwa ni makubwa sana kwa sababu hafahamu madhara ya ile kemikali. Lakini angekuwa anafahamu, anajua utaratibu, ana elimu ya kutosha kuhusiana na ile kemikali, atajua nini cha kufanya ili kusaidia jamii na yeye mwenyewe kujilinda. Lakini kama vile hana, kwa vile akiwa hana elimu au hana utaalamu wote wa kujua kwamba hii kemikali ina madhara gani, yeye mwenyewe inaweza ikamdhuru, ikamletea madhara ambayo kwa sababu hajui taratibu ambazo za kujikinga na ile kemikali. Kwa hiyo kusafirisha kemikali bila kufuata utaratibu ni kwamba unahatarisha afya za ambaye anasafirisha, lakini vile vile anahatarisha afya za binadamu wengine au wananchi wengine pamoja na viumbe wengine walio kwenye mazingira.
Maelezo mazuri ya Bwana Mulima yanatupeleka katika maghala ya kuhifadhi kemikali hizo, na tunakutana na Bi Huruma Mwakisyala, mkaguzi wa kemikali kanda ya Mashariki, ambaye anatuelezea hatua za kiudhibiti za usafirishaji wa kemikali nchini.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yake ya usimamizi wa sheria ya udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani inatoa maelekezo namna gani ya kuweza kudhibiti shughuli za usafirishaji wa kemikali hapa nchini. Jambo la kwanza kabisa, msafirishaji wa kemikali lazima awe amesajiliwa na mamlaka, apate cheti cha usajili, ambapo kabla hajapata hicho cheti cha usajili atatuma maombi katika ofisi za mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, atakaguliwa kuangalia kama anakidhi vigezo vya kusajiliwa kama msafirishaji wa kemikali, atapata cheti cha usajili. Akishapata cheti cha usajili, anapokuwa anapata sasa shughuli ya kusafirisha kemikali fulani, lazima aombe kibali kuhusiana na hiyo kemikali anayotaka kusafirisha. Kwa kibali kinatolewa kulingana na aina ya kemikali inayosafirishwa na aeleze kwamba hiyo kemikali anaipeleka wapi, na ambatanishe na vielelezo sahihi vinavyompa uhalali yeye wa kusafirisha hiyo kemikali.
Bi Mwakisyala anatuelezea umuhimu wa mafunzo maalum anayopewa dereva ambaye anatakiwa kusafirisha bidhaa hatarishi kama kemikali.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imepewa jukumu na serikali kutoa mafunzo kwa wasafirishaji wote wa kemikali. Na umuhimu wa haya mafunzo ni nini? Umuhimu wa haya mafunzo ni kumpa uelewa dereva, ajue kwamba bidhaa anayoisafirisha ni hatari. Hatari kwake mwenyewe, lakini hatari kwa watu wengine ambao watakuwa karibu na hiyo kemikali, lakini pia miundombinu ya nchi yetu pamoja na mali ikiwemo magari yenyewe ambayo yanasafirisha hizo kemikali. Kwa tunapokuwa tumewapa mafunzo, na dereva atapata uelewa wa kujua uhatari wa ile kemikali aliyobeba, achukue tahadhari gani kujikinga yeye, lakini pia na kukinga mazingira pamoja na mali zingine za umma.
Bi Mwakisyala anaendelea kwa kutuelezea shughuli za ukaguzi wa kemikali zinazofanywa na mamlaka.
Katika majukumu yetu ya ukaguzi wa shughuli za kemikali ikiwemo usafirishaji, utunzaji, utumiaji na uuzaji wa hizo kemikali nje ya nchi, kuna vigezo vingi ambavyo vipo kwa mujibu wa mwongozo wa sheria, ikiwemo tunaangalia usalama wa watu ambao watakuwa karibu na hiyo kemikali, lakini pia usalama wa eneo husika ambapo hiyo kemikali inatumika. Kwa hiyo tunapokagua, kwa mfano tunamkagua mtu ni msafirishaji, tunakagua kwanza kuangalia, je, amesajiliwa na mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali? Kama amesajiliwa, ana vibali vinavyomruhusu kusafirisha kemikali tofauti ambazo anazifanya. Na kama ana vibali, watumishi wake au madereva wake wale ambao wanafanya shughuli za usafirishaji wamepata mafunzo kutoka mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Na kama wale madereva wana mafunzo. Lakini tunaangalia pia magari ambayo yanasafirisha hizo kemikali. Je, yana vifaa vinavyostahili kuwepo kwa ajili ya dharura wakati wa usafirishaji? Lakini pia yana nyaraka zingine za msingi wakati wa usafirishaji zinazotakiwa, ikiwemo tunasema mpango wa dharura. Mpango wa dharura ambao unatoa taarifa ya namna gani mtu akipata ajali au akipata dharura yoyote afanye nini au awasiliane na nani. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo tunategemea kuviona. Lakini pia gari inapokuwa labda tayari imeshapakia mzigo, tunaikuta imeshapakia, tunaangalia hiyo gari, je, imefungashwa katika hali ya usalama ambayo haitasababisha kudondoka kwa kemikali njiani na kuchafua mazingira na kuhatarisha afya za watumiaji. Lakini pia ina nembo zile za kuonyesha kwamba hiki kitu nilichobeba ni hatari, kwa sababu zile nembo zinasaidia kutoa taarifa na kutoa elimu kwa watu ambao watakuwa wanakuwa karibu na hiyo gari au karibu na hiyo kemikali.
Mtazamaji, Bwana Michael Kingo, meneja wa mafunzo kutoka kampuni ya Superstar Forwarders, anatuelezea mambo wanaozingatia kama wasafirishaji ili kuhakikisha usafiri unakuwa salama.
Cha kwanza, dereva anatakiwa amepewa mafunzo maalum kuhusu namna sahihi na salama ya kusafirisha mzigo hatari kwa njia ya barabara. Kwa kuna namna ya dereva mwenyewe kujikinga yeye kama yeye dereva. Sawa? Ina maana kuna mavazi yale ya kinga kazini. La kwanza. Ya pili ni namna gari ambayo inatakiwa ikapakia huo mzigo hatari iweje. Ni vigezo vya msingi kabisa vya kuzingatia. Kwa hiyo si kila gari tu inaweza kuruhusiwa kupakia mzigo huo hatari. Sawa. Na la tatu ni namna hiyo safari inavyotakiwa iwe. Kuna mambo ya spidi, kuna muda wa safari. Kwa mfano, sisi gari yetu imepakia mzigo hatari, hairuhusiwi kutembea usiku. Kwa hiyo ni kwamba kanuni yetu ya usalama inataka gari ianze safari saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Bwana Mwaimu Nyundo ni dereva kutoka kampuni ya SAS Logistics na anatuelezea namna anavyozingatia usalama wa usafirishaji wa bidhaa hizi kwa watu na mazingira.
Faida niloipata katika mafunzo ya kubeba kemikali, kwanza ni kufahamu vitu mbalimbali ikiwemo kadi ya usalama ya mzigo ninaobeba, ambapo nitajua kemikali yangu hii inahitaji tahadhari hizi, ili hata inapotokea accident nijue najikinga vipi mimi na jamii ambayo imenizunguka, ili kusitokee madhara ambayo inaweza kusababishwa na kemikali hiyo niliyobeba. Cha msingi cha kuzingatia cha kwanza kabla ya safari ni kuzingatia usalama wa gari wangu kwanza. Usalama wa chombo husika, hilo ni mosi. Na pili ni kufahamu aina ya kemikali ambayo nimebeba, ikiwemo MSSD kadi ambayo ni kadi ya usalama wa mzigo husika. Hicho ni cha kwanza, ili kutambua athari na umuhimu wa kemikali ambayo nimebeba, jinsi ya kufuatilia vitu vyake. Hilo ni mosi. Pili pia ni kubandika viashiria vya kemikali husika, ikiwemo kama hiki, ikiwemo inakuwepo mbele, nyuma na pembe zote za pembeni, ambapo inakuwa mara nne. Changamoto ni nyingi, lakini moja kati ya zote, kipindi tupo barabarani kusafirisha mzigo huu wa kemikali, maana sio wote wanakuwa wana elimu juu ya mzigo huu. Endapo upo barabarani ama sehemu ya mapumziko, kama maana hii kutembea kwake ni saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, inapaswa wewe umeshapaki. Sasa uenda ukawa umepaki sehemu ambayo na mtu hafahamu juu ya changamoto hii, athari zake. Sasa yeye anaweza kawa labda anapita amewasha sigara, ama anapita labda ana moto sehemu, labda nyie mmejikinga, alafu maana sisi tunaenda sana sana ni transit, maana huo tunakuwa watu wanapika wenyewe. Sasa mtu anaweza kaa anapika, lakini ukamweleza juu ya athari ya mzigo huu na kitu anachokifanya ni kibaya zaidi, lakini yeye asikuelewe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa juu ya watu wengine kukosa elimu juu ya mzigo huu.
Mtazamaji, wananchi ambao ndio waathirika wakubwa endapo taratibu sahihi za usafirishaji hazitafuatwa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa ufahamu wangu mimi naelewa kama mawili matatu hivi. Fahamu wa kwanza kabisa kwamba natambua ile kemikali ipo ambayo kemikali ambayo ukigusa mtu unaweza ukayayuka, na ipo ambayo nyingine inalipuka. Unaona?
Sasa kwenye mfumo wa kulipuka inategemea inasafirishwa muda gani katika mazingira gani. Sababu mfano mdogo kama kwenye matenki ya mafuta, wasafirisha wanaweka vile vyao kwamba tusiguse wala tusichokonoe kile kitu kwamba italipuka. Kwa dereva lazima awe na elimu, faida ipo, kwa sababu yeye ni mhusika mkuu ambaye anakiongoza kile chombo chenye ule mzigo. Unaona? Inabidi awe na elimu ili hata kama likitokea tatizo yeye awe mtu wa kwanza kwa kuokoa maisha ya raia wengine waliozunguka kile chombo pale. Na washauri raia wa kawaida wakae mbali na chombo kinapokiwa kimepata matatizo yale ya kwamba wanaona kabisa kwamba ile ni mazingira hatarishi kwa wao, ili kutunza afya zao na mazingira pia.
Sio dereva tu, anapokuwa makini kutambua kwamba hicho anachokisafirisha ni kemikali, kwa sababu anapokuwa na hiyo elimu anakuwa na umakini, kwa sababu anapunguza haya madhara yanayotokea, kwa mfano kama milipuko, magari yanapodondoka yanasababisha mlipuko, madhara makubwa kwa wananchi. Sio kweli kwamba wanavyo hivyo nani vyeti kutoka mamlaka husika, wengine hawana. Ni umuhimu sana wa kufanya ukaguzi ili wote wawe na hiyo leseni ya kusafirisha. Mimi nawapa ushauri raia, wananchi wote waweze kuwa makini sana na pale ambapo likitokea ajali kama hiyo. Sasa petroli, magari yanapodondoka wawe mbali sana na hiyo sehemu, kwa sababu inaleta madhara makubwa sana pamoja na vifo.
Ukaguzi ufanyike sana na wale wasimamizi wafuatilie safari za wenye magari makubwa, kwa sababu hayo magari yanaleta sana ajali njiani, na kuna baadhi ya watu wengine hawafahamu kwamba akikimbilia itatokea ajali, yeye anafuata tu mkumbo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali isimamie, wakaguzi wake wasimamie ili swala kwa kila safari wanayokwenda, wafanye ukaguzi wa hali ya juu ili wananchi wawe salama na magari yawe salama. Ingeweka japo hata askari au vyombo vya kutoa taarifa mapema inapotokea ajali. Kwa mfano radio call, inapotokea ajali radio call inapigwa, mapolisi wa jirani wa mikoa ya jirani wanakuja pale wanasimamia, kwa sababu watu wengine wanatamaa, anajua akichukua mafuta akiuza anapata pesa. Kwanza tuwe waoga, inapotokea ajali tusipende kukimbilia, tupende kuripoti kwa serikali, iwe na tuwe tuna tabia ya kuripoti, sio kukimbilia kitu. Unaweza ukakimbilia ukakutana na moto mkavaana ikawa ni ajali. Unaweza mkateketeza ukoo mzima kwa kukimbilia. Kwa hiyo ningewashauri wananchi wote wasipende kukimbilia hatari yoyote inayotokea, na si hiyo tu, hatari zote zinazotokea wasipende kukimbilia.
Mtazamaji, usimamizi na uboreshaji wa miundombinu pamoja na udhibiti wa shughuli za usafiri nchini unapaswa kulenga ustawi wa jamii nzima, kama ambavyo inasisitizwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Na mpaka kufikia hapa, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.